Lakini kuna matukio upaswi, yani watu wala hawataki kuwa na VAR. Sasa hapa kwetu ligi ilivyoanza tu mechi ya kwanza kufungua msimu wa ligi ilikuwa ni Simba na Yanga. Simba wakafunga bao 2-1. Kwenye ile mechi peke yake kuna matukio. Sasa kulikuwa na tukio la Inonga, watu wakalalamikia sana na Salum Abubakar Sure Boy. Mwamuzi aliliona kuonyesha kwamba ameona. Aliona na akatoa akarirule kwa kadi ya njano. Sawa. Maana yake kama umekiona, sisi tunakuhukumu wewe kwamba wewe utafsiri wako wa sheria haukuwa sawa sawa.
Wakati ilikuwa ni straight red card.
Straight red card. Sawa. Tusitoke Dar es Salaam. Kuna mechi ikachezwa Azam na Yanga. Sawa sawa. Azam na Yanga kuna matukio, kwa mfano mpira kutoka nje, alafu mpira ulirudishwa ndani, move ile ile ikatengeneza kona. Watu kona ikaja kuzaa goli bao.
Goli.
Maana yake ni kwamba watu wakawa wanalalamika, mbona mpira wenyewe ulichezwa ikawa kona. Sasa ulipochezwa ikawa kona, maana yake possession bado ilikuwa ya watu ambao hawakupaswa kuwa na possession kwa sababu mpira walisha utoa. Waamuzi hiyo ikawasumbua. Tukaenda pale pale, kuna tukio la mchezaji wa Azam anaitwa Sospeter Bajana, cheza rafu mbaya hivi, ambaye mwamuzi alikuwa tayari yule mtu ana kadi ya njano, lakini hakuona kama ni foul. Young Africa wakachezewa foul mbili mbaya mechi na Coast. Sawa. Na watu tukazungumza sana kwamba hapana, Bangala yule mchezaji Albano alipaswa kupewa kadi ya njano, ni nyekundu. Lakini mwamuzi ile hakuona, alitoa njano huku na huku. Lakini kaja kutokea pia mechi ya Mbeya City, nikisema MCC ni Mbeya City, walinyongwa kwa kupewa kwa hao wanaitwa Singida kupata penalty. Ikatoka hapo Azam wakapendelewa kwa sababu mwamuzi aliwanyonga kabisa Singida. Mwamuzi anaitwa Amina Kiando. Aliwanyonga goalkeeper Azam, kadaka mpira kaacha mwenyewe, watu wanafunga sio goli. Ilikuwa dakika za mwisho. Huyo Amina Kiando akaenda Namungo akawaonea Coast, akawapa penalty Namungo katika mazingira yale yale, Coast wakanyimwa penalty. Lakini kule kule Namungo akapendelewa na mdada mwingine, faul imefanyika hapa, mpira umewekwa hatua zaidi ya 5, umepigwa kule, umeenda kufungwa goli. Ushanaelewa? Haya matukio, tukio la Simba kabla mpira Simba kwanza, Moses Pili, huyu Fili, mnamuita Fili, ni Pili inavyotamkwa, alipaswa kupewa penalty, goalkeeper alimcheza miguu kabisa, mwamuzi akaona, hakuona na tena aliona akaonyesha kwamba hakuna.
Ndio. Akafanya hivi kabisa.
Akifanya vile ni kwamba nimeona na hii sio.
Na sio.
Unaelewa? Ukitoka hapo goli la Simba, wakati mpira faulu unapigwa na Shomari Kapombe, aliyekuja kuucheza mpira tena ukiwa umetoka nje, kwanza alikuwa amezidi. Unaelewa? Alafu kaja kucheza mpira nje kurudi ndani, Mkude akafunga. Acha hapo, juzi imetokea situation nyingine, Singida wamenyongwa sasa na Geita. Mechi na Geita 1-1, two clear penalties, hazina hata ubishi. Sasa jana kamati imekaa, juzi wametoka na maamuzi, kuna waamuzi wawili watatu wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi. Sasa unajua saa zingine unapelekwa kwenye kamati au kamati inakaa, alafu wanasema huyu anafungiwa kwa kushindwa kutafsiri sheria. Unaanza kujiuliza Musa na Gerard, wanapopelekwa nje kufungiwa miezi 3, miezi 3, mwezi mmoja, umeshindwa kutafsiri sheria sawa sawa, si ndio? Utakaporudi nani anakaa akakutathmini akasema sasa wewe unajua kutafsiri sheria?
Baada ya kutoka kwenye adhabu yako.
Yes. Si Musa tunakutoa. Sawa bana, wewe haya mambo kidogo yanakusumbua, si ndio?
Pumzika kidogo.
Ukirudi unabii utahiniwe ili ufikie level tunaosema kwamba sasa wewe unaweza ukatusaidia, kwa sababu tunachokituaminisha kabla hujaingia unafanya mitihani ya Cooper test ambao ni utimamu wa mwili na darasani utafsiri wa sheria, halafu tunaenda kwenye kuchezesha, wewe unachezesha, halafu tunagundua kwamba wewe kutafsiri sheria kumekusumbua, halafu tunakutoa sasa uende nje ukapumzike labda mwezi mmoja au mechi 3.
Itaji.
Ukirudi kuna kuwa na nini cha kukupima sasa kwamba wewe utafsiri wako wa sheria umepanda?
Hakuna zaidi ya adhabu hiyo, yaani kwa hali iliyopo katika mfumo uliopo.
Yaani ukirudi umerudi.
Maana yake unarudi unaingia vile vile tena, unaendelea na utafsiri wako ambao kesho kutwa utafanya kosa jingine.
Ule ule.
Kwa mfano Amina Kiando, the same Amina ndiye aliyefanya madudu mechi ya Azam na Geita, alafu yeye ndo akaenda kufanya madudu Baada ya raundi hiyo, raundi iliyofuata au ya pili yake akaenda kufanya madudu mechi ya Coast na Namungo. You see that? Alafu leo unampeleka nje labda mechi tatu apumzike. Alafu atarudi ataendelea. Maana kupa test nyingine ni mpaka pale ligi itakaposimama, labda kupisha raundi ya kwanza au kupisha msimu mwingine. Sasa tunawapimaje hawa waamuzi wetu tukajua kwamba huyu sasa ameweza kutafsiri sheria?
Kuna shida. There's a problem. Zaidi kuna problem.
Tunawapimaje? Maana yake hatuna njia sahihi. Lakini je, huku nyuma pamoja na vitu vingine watu wanavyovizungumza, watu wanazungumza vitu vingi kwamba oh, unajua wanawezekana walipwi, kwa wakifika huko wanapewa pesa na nini. Mimi hiyo wala sikatai, inawezekana ipo, lakini kuna kosa linafanyika, hili halifanyiki kwa sababu huyu analifanya kwa sababu eti anataka kulipa fadhila. Hapana, analifanya huyu kwa sababu hajui. Kwa mfano juzi mara mbili mwamuzi na Solomon Chui anampa kadi ya njano mtu asiye sahihi. Yaani faulu anafanya Musa, kadi anapewa Gerard. Faulu anafanya Gerard, kadi anapewa Musa.
Kada pa Musa.
Na hii kadi ya pili ndio ilikuwa vichekesho zaidi. Yaani mwamuzi amefika kwa mpiga filimbi, mtu alipogeuka, mtu aliyemuona nyuma yake kutoka kwenye eneo lililotokea faulu, yeye ndio ameamua tu huyo, alipogeuka kamkuta mtu kamtia njano.
Ndio huyo huyo.
Mahadhi anauliza, bana mimi kwa lipi? Kwa hawa waamuzi mimi naamini pamoja na mambo mengine yote naochangia, lakini hawa waamuzi, tuna waamuzi ambao hawajui sheria kwanza. Ndio maana kuna waamuzi tuwakuta anaweka mpira, kwa mfano imefika faulu, alafu mpira anauweka kwenye mstari wa 18. Sheria namba 1 ni kiwanja pamoja na ile michoro yake. Kama mpira utawekwa kwenye mstari wa 18, maanake hiyo ni penalty itakiwa iwe ndani, kwa sababu ile penalty area ni pamoja na huo mstari. Unaelewa? Ndio maana hata kwenye mpira, ili mpira tuseme uko nje, inabidi mpira wote, the whole circumference iwe imevuka mstari.
Imevuka mstari.
Ikigusa mstari kidogo, mpira uko ndani. Kwa maana hiyo, faulu ikifanyika kwenye mstari, ukiweka mpira kwenye mstari, hiyo ni nini? Hii ndio aina ya waamuzi tuliokuwa nao. Kwamba matukio yako, matukio ya offside yako, matukio ya rafu ambazo zinaweza kuvunja mtu, hayo matukio yanakuja kuamriwa baadaye na VAR, si ndio?
Rafu.
Kama hivi kitendo cha kushika mpira, umeshika umejashika, si pale iliko faulu sio faulu, VAR inaamua. Na kwa sababu gani marefa wenyewe wanapata muda mdogo, yani tukio linatokea tu pale pale wanaona. Lakini yapo matukio ambayo wala hayahitaji VAR, kwa sababu hata huyo video assistant referee ni watu wanakaa na mwisho wa siku wanakushauri bana, hebu njoo na wewe uone. Ukiona ndo unaweza kusema ah, bana hapa kweli hili hapa ni hivi, na bado unaweza kwenda ukaona na ukasema hakuna shida yoyote.
Hakuna kitu.